Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, unaweza kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. Bwana, jambo kubwa naweza nikasema kwamba hapa hapa Matukio Online TV tumekuwa tukileta taarifa kwamba wawili hawa inasemekana kwamba wamerudiana, na mara kadhaa mmekuwa mkiuliza jambo kama hilo. Lakini siku zote watu wanasema kwamba mapenzi ni kikohozi, unaweza ukajibana, lakini mwisho wa siku itakupasa ukohoe na watu watajua kwamba unaumwa kifua. Na hivyo ndivyo ambavyo inaendelea kwa wawili hawa baina ya mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini. Bwana, taarifa nyingi zilikuwa zinasema kwamba wawili hao wamerudiana na watoto ndio chanzo kikubwa cha kuweza kuwarudisha. Lakini Zari alikuwa akionyesha usili wa hali ya juu, lakini pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz aliendelea kufanya hivyo. Lakini jambo ambalo limeshangaza kwa siku ya leo hii, naweza nikasema kupitia Insta story ya Zari the Boss Lady, yeye mwenyewe ameamua kufunguka na ametoa siri kubwa zaidi. Ipi hiyo ameweza kuitoa Zari? Naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV unaweza ukapewa vitu kama hivyo, na kwa sababu hii ni taarifa ambayo imetufikia muda hivi punde, basi moja kwa moja tukasema kwamba ni lazima tuweze kukuletea mtu wetu wa nguvu kabisa wa matukio ili uweze kupata taarifa kama hiyo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wewe ni mtoto wa nguvu ambaye umekuwa mara kadhaa ukiombea hii kapo iweze kurudiana, na pale ambapo tunapata taarifa zozote zile kuhusiana na kapo hii, basi ni lazima tuweze kukuletea taarifa hizo. Bwana Zari kupitia Insta story yake ameweza kuposti picha akiwa yeye amesimama pembeni ya gari na akasema kwamba asante sana Baba T for that gift. Kwa hivyo hiyo ilikuja kuonesha kwamba ni moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz ameweza kumnunulia Zari gari, na hii ni siku ya leo hii ameweza kufanya hivyo. Maswali yamekuwa mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na pia vile vile watu wameendelea kuuliza imekuwaje au kulikoni, lakini siku zote watu walisema kwamba penzi la mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady kuna siri nzito ipo nyuma yake, kwa sababu watu wa karibu tayari walikwisha funguka na kusema ukweli wote ambao unaendelea baina ya wawili hao, lakini wao walijidai kuweka ngumu, lakini mwisho wa siku kama hivi unaona Zari anaamua kuanza kufunguka mdogo mdogo na watu wanaendelea kujua. Mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni bonge moja la shangwe kwa upande wa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, pia vile vile kwa mashabiki wa bibie Zari. Tunatambua leo hii hawa watu ndio wenye wafuasi wengi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz kutokana na kazi yake ya muziki ameendelea kujizolea mashabiki wengi ambao wamekuwa wakisupport kazi zake, lakini pia vile vile ambao wanakuwa naye sambamba hata katika nyakati ambazo kunaonekana kuna milima na mabonde, wamekuwa wakimpa support kubwa zaidi. Kwa hivyo mara kadhaa pia vile vile watu walikuwa wakiendelea kuiombea hii kapo ili iweze kurudiana, lakini mimi naweza nikasema jambo kubwa zaidi ni hiki ambacho amekifanya Zari. Ameonyesha heshima na kuamua kuacha kuvunga vitu. Hii ni heshima kubwa, bila kujali kwamba Diamond Platnumz huenda akawa amewanunulia watoto wake au amemnunulia Zari mwenyewe, lakini Zari ameamua kuposti na kusema kwamba asante Baba T kwa zawadi kama hiyo ambayo amempa. Watu wamejiuliza maswali mengi zaidi kwamba Diamond Platnumz ameamua kumtunuku bibie Zari the Boss Lady zawadi ya gari ya Ondinga. Ina maana kwamba kwa sasa masuala mazima ya Zari kuweza kuwapeleka watoto wake shule ni jambo rahisi zaidi, lakini si kwamba Zari hana magari. Zari ana magari zaidi ya 5 au 7, na pia yote ni magari ya thamani, pia vile vile magari makali zaidi ambayo kiukweli amekuwa akiendelea kuyaonesha katika mitandao ya kijamii kwamba anamiliki usafiri wa hali ya juu zaidi. Lakini jambo la mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kufanya hivyo linaendelea kudhihirisha na kuonesha kwamba wawili hao kwa sasa wapo pamoja. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni story moja kubwa zaidi, pia vile vile ni jambo zuri kwa upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa bibie Zari, kwa sababu hili jambo ambalo amelifanya Simba si kwamba mimi nimeanza tu, no, kwamba hili jambo ameamua kulifunguka Zari mwenyewe kupitia Insta story yake, ameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi, na ndo hivyo naweza nikasema kwamba taarifa tayari imekwisha ifika, na hivi kama hivi naweza nikasema watu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV tumeamua tuwaweze kuwaletea muda hivi punde tu pale ambapo tumeweza kuipata na nyinyi muweze kuhabarika. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, Unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wetu wa nguvu, pia vile vile mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.